Mambo vipi, inakuwaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hii hapa ni SnS na leo napiga story na Obby Alpha kwa mara nyingine tena. Nafikiri ni mara ya tatu tunakaa hapa kuzungumza.
Yeah.
Mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni kabla ya Bora Kushukuru, and then ikaja kutoka Bora Kushukuru tukaja kupiga story tena hapa, and then leo ni mara ya tatu.
Kabisa. Mm. Yeah. Ndio.
Mambo vipi mzee?
Safi kabisa my brother.
Uko vizuri?
Ninakushukuru sana kwa huu mwaliko.
Yeah.
Kwangu hii ina maana kubwa sana. Ninakushukuru sana. Mmekuwa mkinisupport kabla na yani toka mmenifahamu.
Yeah. Na baada ya mafanikio.
Ya, yani mmekuwa mkinisupport sana. Kwa hiyo nashukuru sana. Ilikuwa ni kabla ya wimbo wa Washangazi.
Yeah, nakumbuka.
Kabla ya wimbo wa Washangazi pia ilikuwa ni baada ya wimbo wa Bora Kushukuru pale mwanzoni kabisa. Alafu pia ikawa ni leo tena. Kwa hiyo ninakushukuru sana my brother.
Leo tena tumekutana. Yeah.
Mungu akubariki sana sana.
Pamoja sana mzee.
Ndio.
Nafurahi kuona mabadiliko ya ukuaji wako pia.
Ah, asante sana.
Umekuwa sasa hivi watu ndio hivyo wanakufahamu.
Amen.
Ukienda kwenye show unaona namna ambavyo unaamsha. Ukiwa kwenye Bongo Flava wanasema unawasha moto sana. Lakini kwa sababu ni muziki wa Injili basi watu wanabarikiwa sana kwenye majukwaa unavyokwenda na nyimbo zako.
Kabisa kabisa. Kweli kweli.
Hebu niambie, ulikuwa unaiota hii ndoto kwa muda mrefu sana najua.
Nilikuwa nimeongozana na brother yangu mmoja. Leo nilikuwa namkumbusha kuna kipindi wakati tupo Mbeya, tulikuwa tunaenda kufanya mazoezi darajani.
Yeah. Okay.
Darajani kule Nane Nane kama unapafahamu.
Oh, mimi nimezaliwa kwa najua kote huko.
Kuna sehemu tulikuwa ya mimi nilikuwa natoka Uyole pale.
Aha.
Nakimbia kule kilimo hadi nafika kule darajani.
Chuoni kule.
Chuoni kule.
Yaani unapita na barabara moja kwa moja.
Na imagine napitiliza hadi kilimo.
Okay.
Yaani napitiliza kile chuo cha kilimo kule, napitia hii njia ya huku nyuma, sio ya lami.
Kwa hiyo unaingia mpaka chuoni unazunguka.
Ya nazunguka mpaka nafika darajani Nane Nane.
I say.
Ndio tunaenda kufanya mazoezi. Na hiyo yote ni kwa sababu nilikuwa sina nauli ya kwenda. Na bro alikuwa anakaa pale ECS, kwa hiyo yeye alikuwa anajua jua kidogo mazoezi.
Okay.
Kwa hiyo akawa yeye ni rahisi zaidi kufika pale. Na mimi natoka ya na mimi natoka nani, natoka kule nyumbani tunaenda pale tunakutana.
Yeah, kwa sababu ni karibu pia. Isese na pale ni karibu.
Kwa siku moja tukiwa tumeenda kwenye mazoezi nikamwambia, unajua leo nimeamka asubuhi alafu nimekumbuka kuwa nimeota usiku kuwa niko sehemu ya, ni kama vile tunafanya ibada alafu mimi niko pale juu naona watu wengi chini.
Yeah.
Hatukuongea kwa muda mrefu kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho kwa kweli ukikifikiria kwa sensi ya kawaida kilikuwa ni kama hakiwezekani, ya kutokana na mazingira ambavyo yalikuwepo.
Yeah. Hakiwezekani kwa kipindi hicho.
Lakini leo nikawa ninamkumbusha, akasema, ah, nakumbuka umeshawahi kuniambia lakini hatukuweza kuendelea vizuri.
Yeah.
Ya, kwao nilikuwa nikienda sometimes ile nauli ya kurudia ndo ananipa sasa. Kwa kurudi ndo napanda pale daladala.
Daladala kutoka 88 mpaka Uyole.
Ya kutoka Nane Nane mpaka wewe. Kinipa shilingi 1000 pale nikipanda zangu 400 600 hiyo nitakavyoitumia ni bajeti kubwa kabisa.
Budget kali.
Ya, kwao ninamshukuru sana Mungu.
Yeah, mambo yamebadilika sasa hivi, maisha pia naona vitu vingi sana vimebadilika.
Ndio.
Unapata mialiko mingi sana sasa hivi.
Kiukweli. Ndio.
Hebu niambie, unahisi ushaanza kuziishi ndoto zako?
Hapana. Nina tamani niishi zaidi ya hivi ambavyo niko sasa hivi.
Okay.
Mimi ninatamani niwe chanzo cha mafanikio ya watu wengi. Na mpaka sasa hivi sijamtambulisha hata mwimbaji mmoja ambaye anaweza akasema sasa ninamshukuru Obby Alpha kwa sababu ya amenisogeza sehemu fulani.
Okay. Kanisogeza sehemu.
Natamani nitumie, Mungu akinibariki nikipata mahali, nikipata fedha, niwainue watu wengine kwa sababu ile furaha ninayoisikia ndani ya Kristo mimi nikiwa ninamtumikia Mungu, natamani na mtu mwingine pia akajisikie hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ninatamani niwe chanzo cha kupanda mbegu pia kwa watu wengine, ili nao wakiendelea kubarikiwa na wenyewe wawashike mikono pia watu wengine.
Okay.
Mimi sitamani waimbaji wa gospel tuwe wachache.
Okay.
Natamani tuwe wengi na Mungu atufanikishe zaidi na zaidi na zaidi. Tumfanye Mungu aendelee kujisikia kwa yeye ni mkuu zaidi. Ndio.
Mara ya kwanza unakwenda kwenye show yako kubwa ambayo ilikuwa ni kwenye stage ya watu wengi.
Yeah.
Ilikuwaje experience? Ni ile show yako ya kwanza kabisa, vibe la watu na wamejaa hivi nyomi la kufa mtu. Ilikuwaje?
Ndio. Kwanza kabisa hawakuwa watu wengi sana, lakini kwangu ndo walikuwa watu wengi wa sehemu ya kwanza.
Okay.
Nilikuwa nimealikwa, ilikuwa ni Morogoro. Ilikuwa ni Morogoro.
Ah, naikumbuka ilikuwa kama kwenye ukumbi.
Ya, kwenye ukumbi.
Okay, niliona ile.
Kwenye ukumbi wakati pale ndo wimbo wa Bora Kushukuru umetoka toka pale mwanzoni.
Yeah.
So nikapigiwa simu na my brother anaitwa DJ Sam. Ya, akanipigia akaniambia kuwa kuna mkutano na nini, kwa anatamani na mimi niwepo.
Okay.
Nikashukuru. Siku moja nikawa nimepata hiyo muda wa kwenda sasa siku ya event. Nikawa nimeenda sasa, najua tu Obby ni yule yule. Hiyo ndio ilikuwa ni sehemu ya kwanza ambayo naenda baada ya watu wengi sasa kumfahamu Obby Alpha.
Yeah.
So nilifika pale wakasema wewe hatutokutangaza ila
Pandisha kama surprise.
tutakupandisha kama surprise. Yeah.
Kwa muda wa kupanda mimi wakawa wamefunga pale mapazia. Nikapanda pale nikajipanga vizuri, naendaga na ndugu zangu fulani hivi wana dance dance.
Yeah.
Ya, kwa hiyo tulivyofika pale juu wakafungua mapazia. Hasa mimi najua tu naweza tu nikaanza kuimba pale, nikaimba nikamaliza nikashuka.
Yeah. Ukaondoka zako.
Yani walivyofungua tu hivyo watu wakawa wanashangilia sana, yani kiasi cha kwamba mpaka yule ambaye alikuwa ana play pale akiplay wimbo hausikiki, wanasikika tu, ya wanasikika tu wale watu.
Kelele za watu eh.
Kwa hiyo kile kilinifanya ni hata mimi mwenyewe nishtuke, yani nikashtuka, wai, yani kumbe ndo Mungu anaweza kafanya hivi.
Okay.
So ile amani ambayo niliipata ile siku pale, natamani watu wengi zaidi waipate. Yani watu wao wanatamani kusikia injili, watu wao wanatamani kusikia injili kila mara, na ndio maana ninapambana sana angalau na mimi siku moja niwashike mkono watu wengi, ya tukazidi kufanya injili kwa pamoja.
Okay. Okay. Umekuwa unaalikwa pia kwenye matukio mengi. Nakumbuka hata kwenye issue ya kipindi kile ni Mario alikuwa anamvisha pete Paula nafikiri.
Ya, ndio.
Ilikuwa ni baby nini? Yes.
Ilikuwa ni wanaita baby shower, sijui ndo baby shower, sijaelewa.
Baby shower. Baby shower. Kaona umeibuka pale mzee.
Ya.
Sasa hivi movement kama hizo zinakuwa hazikupiti. Like how do you unajisikiaje kuona kwamba unazingatiwa pia, watu wanakukumbuka kwenye matukio makubwa kama hayo, kama ni miongoni mwa watu maarufu ambao inabidi wawepo? Obby huyu ambaye miaka miwili nyuma alikuwa ndo hivyo 600,000, nakumbuka kipindi kile sijui kwa ni shilingi ngapi, ukasema ilipata shida ndugu yako, chenga kabisa hata kuipata mzee kwa ajili ya kumuokoa.
Ndio. Ilikuwa ni kazi kabisa. Kwa hayo ambayo yamekuwa yanaendelea kutokea kila siku kwenye maisha yangu ni kuwa ninamshukuru Mungu kwa sababu nilimwambia wakati nikiwa kwenye maombi, hata leo nikiomba huwa ninazidi tu kumkumbusha Mungu kuwa natamani uyatumie maisha yangu kwa vile ambavyo unaona mimi ninafaa nitumike.
Yeah.
So hata kama nikipitia kitu kigumu, basi natamani kuwe na utukufu wako ndani ya hicho kigumu ambacho ninakipitia.
Yeah.
Kwa sababu kwa mfano kama huo wimbo ambao ulitutambulisha sisi, wimbo wa Bora Kushukuru, ni wimbo ambao niliuandika nikiwa sina sababu ya msingi ya kumshukuru Mungu.
Yeah.
Ni kweli nilikuwa ninaishi, naweza nikamshukuru Mungu kwa sababu ya maisha, lakini kuna muda mwingine unaweza ukapitia situation mpaka ukasema ni kwa nini ninaishi sasa. Unaona, lakini nilikuwa ninapitia wakati fulani mgumu, nilizungumza hapo awali.
Yeah.
So ndo nikapata message ya wimbo wa Bora Kushukuru. Kwa hiyo zinapotokea chance kama hizo hapo, ninasema Mungu, natamani kile ambacho umepanga kifanyike kupitia hiki ambacho ninaenda kukifanya, basi kikafanyike. Ya, na kupitia pale hata kwenda kwenye hizo events kama tulivyoenda pale kwa my brother Mario, watu walizidi kunifahamu zaidi. Kwa hiyo watu wanavyozidi kunifahamu zaidi wakifuatilia huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. So ninazidi kumtukuza Mungu sana kwa sababu ya hizo movements.
Yeah. Okay. Wiki chache nyuma niliona umeenda Kenya. Ilikuwa ni kwa sababu ya kulikuwa kuna tamasha ama ilikuwa ni media tour?
Ndio. Ya, ilikuwa ni tamasha la my brother anaitwa Garden Angel, tulifanya naye wimbo unaitwa Pigana na Mungu.
Oh, okay, nakumbuka, yes.
Ya, alikuwa na event yake ameandaa ibada pale inaitwa Gospel One Festival. Ilikuwa Sankara pale Nairobi. Kwa hiyo nilivyoenda nikapata bahati pia kwenye kuzunguka kwa baadhi ya medias kufanya tour na ma interviews na nini, kwa sababu mimi sikuwahi kufanya media tour Kenya. Nilikuwa napigiwa tu simu nikiwa huku, then nafanya interview kwenye simu.
Okay.
Lakini muda huu ambao nilipata nafasi ya kwenda, basi nikasema itakuwa ni wakati mzuri pia wa mimi kufanya nao interview.
Okay.
Ndio.
Wakenya wamekuwa wakisupport sana gospel ya Tanzania.
Kweli kweli.
Wasanii kama Rose Muhando, Christina Shusho ni mashahidi wa hilo na demand yao ni kubwa sana nchini Kenya.
Ndio.
Wewe pia wimbo kama Bora Kushukuru umefanya vizuri pia Kenya. Najua uliona hiyo impact.
Ndio. Sana sana.
Niambie mapokezi ya Wakenya baada ya kwenda kwenye hiyo event, lakini pia media wanavyokupokea, like ilikuwaje?
Ya, unajua nyimbo zilikuwa zimeshafika, nyimbo na kipindi hicho nilikuwa nimetoka kutoa wimbo unaitwa Niokoe pia, na wenyewe ulikuwa unafanya vizuri.
Okay.
Na nikija hata mimi nikiangalia kwenye YouTube channel yangu, Wakenya wananifuatilia asilimia kama 65 hivi 60 ya YouTube channel yote.
Umeona, okay. Yeah.
Kwa hiyo Wakenya walikuwa ni wengi na ni wengi mpaka sasa hivi pale kwenye YouTube channel yangu. Kwa nilivyokuwa nimefika mara ya kwanza nilikuwa nafikiria watakuwa wanajua kama ndo huyu.
Hey.
Unaona, kuna watu nilishai kupata hizo taarifa kwa kuna watu wanaenda sehemu wanaalikwa wenyewe ndo wanajifanya wakina Obby na nimeshai kuziona hizo accounts pia.
Wamejifanya Obby. Okay.
Hata hasa kuna kipindi fulani nilipoteza account ya TikTok hapo nyuma pia.
Ah.
Na mimi nikaingia sasa niandike pale nitengeneze account nyingine inaitwa Obby Alpha. Ikawa ni shida kwa sababu hizo accounts za Obby Alpha zilikuwa ni nyingi.
Zipo.
Ya, kwa hiyo ikanibidi nianze kutoa report na mpaka nifanikiwe kutengeneza hiyo account. So kitu ambacho nilikuwa najiuliza ni kuwa nitaenda kwa hao watu, je, watanipokea, watajua kuwa ndo huyu? Lakini mimi nilikuwa ninatamani wakampokee yule ambaye mimi nimembeba, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo nilipofika pale kwenye hiyo event Event ilikuwa ni ya Guardian.
Yeah.
Nilipofika wakanipandisha pale, watu walifurahi sana. Kwa hiyo ile ikanifanya hata mimi niwe jasiri wa kuendelea kufanya na vitu vingine pia. Kwa hiyo ikafika na muda wa kuperform pia pamoja na Guardian Angel, kuna wimbo pia ambao tulikuwa tumefanya ule wa Pigana na Mungu, tukaperform pia.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni nani nzuri sana. Lakini pia tulivyoenda kwenye interviews, watangazaji wakawa wana shauku ya kufanya mahojiano kwa sababu nilikuwa sijai kwenda, alafu nyimbo zimeshafika kule.
Mm.
Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ya mapokezi ya watu wa Kenya.
Okay.
Mimi nawapenda sana. Kenya ni second home ya mwimbaji yoyote yule ambaye anatoka Tanzania.
Yeah. Yeah. Tanzania, of course, yes. Ni kama nyumbani.
Yeah.
Nakumbuka Rose Muhando alishawahi kuja kutoa ushuhuda kipindi anaumwa, walimtibu wa Kenya.
Ah, ndio.
Yaani mpaka kupona pona kwake changamoto zake zote alitibiwa Kenya. Kwa hiyo nafikiri unaweza kaona love ambayo Wakenya wanayo kwa muziki wa injili wa Tanzania.
Yeah. Kabisa kabisa. Kweli kweli. Kwa waimbaji wowote wale.
Yes, mpaka kwenye Bongo Flava pia.
Niliona hata takwimu fulani zilitoka hapo nyuma.
Mhm.
Kuna takwimu zilitoka za waimbaji ambao wanatazamwa zaidi Kenya.
Mhm.
Yaani kwenye top 10 pale walikuwa sijui wa Kenya wangapi, ila wengi walikuwa ni wa Tanzania.
Wako wa Tanzania. Yeah.
So Kenya wamekuwa wako supportive sana pia.
Mhm.
Kwa hiyo natamani pia kama ambavyo wanawasupport watu wengine, na hii injili ambayo mimi ninaifanya pia ikazidi kwenda zaidi, ili kama ambavyo mama zetu ambavyo wanapambania kuwa wakaendelee kusikika zaidi, na mimi ninapambania hivyo hivyo.
Okay. Mm. Okay.
Niendelee kusikika zaidi ili tuendelee kulifanya jina la Kristo liendelee kuwepo kila siku.
Mhm. Ushakutana na shuhuda za watu ambazo zile za moja kwa moja kwamba wimbo wako fulani bwana ni kama umenibariki sana, kuna kitu fulani labda nilikuwa napitia lakini umenipa matumaini ama nini. Ushakutana na hizo?
Yeah, kuna kipindi fulani kabla sijatoa wimbo wa Bora Kushukuru, yani wakati ndo nimetoka kurecord the same week, yani nimetoka kurecord kama leo nimetoka kumaliza huo wimbo, na kipindi hicho ndo nilikuwa nadaiwa daiwa hayo mavitu nilikuwa nimekusimulia kipindi kile.
Mm. Mm. Yeah.
Unaona, kuna mtu akanitafuta kutoka Mwanza, akaniambia anabarikiwa sana na wimbo wa Ombi Langu. Wimbo wa Ombi Langu ulikuwa umetoka kama mwaka na nusu hivi nyuma.
Mm. Mm.
Yani ndo akaja kunitafuta huyo mtu, akaniambia amebarikiwa na anasukumwa atoe sadaka. Na hiyo sadaka ambayo aliitoa ndo ilitosha mimi kumaliza deni la ile pikipiki ambayo nilikuwa nadaiwa.
Okay. Mm. Acha masiara. Alikupa shilingi ngapi?
Yeah, ilikuwa ni kama laki, nilikuwa nadaiwa 700,000 na elfu, nilikuwa nadaiwa 798,000 nadhani.
Mm.
798,000. Akanitumia shilingi 900,000 kama na ngapi hivi.
Ah.
Kwa hiyo nikatoa zangu fungu la 10 pale, shu.
Fungu la kumi muhimu sana.
Nikatoa zangu fungu la 10 pale, ile iliyobaki ile nikasema sasa hebu kwanza nimalizane na hawa watu wa deni.
Kalipa deni.
So shuhuda kama hizo hapo nimeshawahi kuzipata.
Okay.
Nilivyoenda Kenya pia nilipata hizo shuhuda. Lakini kila siku, hata jana tu nimetoka kupata shuhuda nyingine. Hii inanifanya mimi niendelee kunyenyekea zaidi na kumwomba Mungu aendelee kuyatumia maisha yangu zaidi na zaidi, kwa sababu nyimbo zako zinaweza zikawa ni nzuri na zinaweza zikagusa jamii, lakini kama Mungu hajayatengeneza maisha yako kuwa ni maisha ya ushuhuda kwa watu wengine, watu hawatobarikiwa, niamini mimi.
Mm. Yeah. Mm.
Yaani ikatokea leo mwimbaji fulani wa secular akaimba wimbo Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, inaweza ikawa ni ngumu zaidi mtu kumuelewa kuliko maisha yako Mungu akayatengeneza kuwa akushape kuwa wewe ni balozi wake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi ambacho ninatamani akitokea kwenye maisha yangu tu, ninatamani Mungu anishape niwe balozi wake.
Mm. Okay.
Mambo yanatokea, unaona, na sisi ni binadamu, tunaishi, tunapitia changamoto pia za kawaida ambazo watu wengine wanapitia.
Mm.
So hizo changamoto zisije zikafanya watu wengine wasione kile ambacho Mungu ameinvest kwako. Kwa ambacho mimi natamani tu ni kuwa Mungu anifanye niwe balozi mwema kwenye ufalme wake.
Okay. Mm. Okay.
Ndio, ndio.
Kuna wimbo unasema kama huu ni upepo wa bahari basi unaitwaje?
Kama huu ni upepo wa machozi.
Naupenda sana ile ngoma, naipenda sana.
Ndio, ndio, inaitwa Niokoe.
Niokoe.
Yeah, ndio, ndio.
Yes. Umekuwa na huu mfululizo ukiangalia tu kutoka Washangaze na kutajia hizo ambazo ni my favorite. Bora Kushukuru, huu ambao nimeutaja sasa hivi.
Ndio, ndio. Ndio.
No ni hit songs zote hizo.
Kabisa, kabisa.
Sijajua watu wanachagua nyimbo gani sana ukikutana nao kwenye matukio.
Kuna juzi hata wiki moja haijaisha umeniuliza huko mwanzoni.
Yeah.
Nilikuwa nimeenda Mbeya kuimba kwenye event ya mama. Walikuwa wametengeneza event ya kupeana tuzo na kupongezana.
Mm. Mm.
Tukafika pale, mimi nikapanga tu playlist yangu ya nyimbo tatu kwa nitaimba hizi nyimbo tatu kwa sababu zilikuwa ni dakika 15 nimepewa.
Mm.
Nikasema nitaimba hizi nyimbo tatu alafu nitaondoka. So nikachagua zile nyimbo ambazo mimi ninazipenda na natamani Mungu akafanye kitu kwenye maisha ya watu kupitia hizo.
Taondoka.
Ilikuwa ni wimbo wa Bora Kushukuru, Pigana na Mungu, pamoja na wimbo wangu mmoja unaitwa Haikuwa Rahisi.
Yeah. Okay.
Ya, kwa nikafika pale, ya
Haikuwa rahisi, yes. Naona ni miongoni mwa ngoma ambazo zinafanya vizuri pia. Yes.
ndio, ndio. Nikafika pale Nikafanya wimbo wa kwanza huo haikuwa rahisi, nikaishia katikati.
Mm.
Nikaja nikafanya wimbo wa Pigana na Mungu, alafu nikaja nikamaliza na wimbo wa Bora Kushukuru. Sasa mimi si nimemaliza pale na washukuru asanteni, wakaniambia hapana bado.
Okay. Bado.
Wakaniambia bado bado. Kwa hiyo nikawageukia sasa wale ambao walikuwa wamepanga timetable yao.
Mnataka wimbo gani? Yeah.
Kwa bwana naruhusiwa kuongeza wimbo mwingine?
Mm.
Wakaniambia basi unaruhusiwa kuongeza kwa sababu wao ndo watu wenye event. So akasema niongeze.
Okay.
Nikamuuliza pale DJ Feru kama alikuwa na nyimbo zingine, akasema mimi ulizonitajia kwenye playlist ndo ambazo nilikuwa nimeziweka hapo mpaka PC ile ambayo nimeiacha.
Ndo nilizo nazo.
Kwa nikasema sasa ndugu zangu hakuna nani.
Okay.
Hakuna nani, tuimbe akapela.
Tuimbe akapela tu.
Yeah. Tukaanza pale kuimba.
Ah.
Tukaimba lakini nyimbo zote zinaimbika tu, tunaimba mpaka tunamaliza. So kwangu mimi hapa kuna nyimbo ambazo nazipenda, kwako my brother kuna nyimbo ambazo nazipenda kutoka kwa Obby Alpha, lakini pia watu wengine kuna nyimbo ambazo wanazipenda kutoka kwa Obby Alpha.
Mm. Yeah.
Kitu ambacho tu nimekuwa ninamshangaa Mungu ni kuwa anaweza kahudumia watu wengi hata ambao wewe unaweza usifikirie kama anaweza akawahudumia. Kwa mfano kama mimi tulivyofika pale, nimefika ilikuwa ni event ya mama.
Mm.
So kuna baadhi ya kuna uhuru wako nao pale.
Okay. Mm.
Wengine nimekuta pale wanakunywa vinywaji vya vilevi na nini. Kwa nikawa nafikiria hii sasa inaweza ikawa ni ngumu.
Mm.
Hao watu wakainuka kweli, niseme Bwana Yesu asifiwe, waseme amen.
Watakuelewa, washawaka.
Wanaweza wasielewe ya. Lakini nilipopanda tu nikakuta wote wametoka wamekuja. So Mungu huwaga anahudumia hata watu ambao sisi pengine tunakuwa hatufikiri kama anaweza akawahudumia.
Okay.
Mungu anayatumia maisha yetu kugusa maisha ya watu wengine. Mungu anayatumia maisha yako my brother kugusa maisha ya watu wengine.
Mm.
Kwa hiyo vile ambavyo Mungu amekuwa anataka kufanya kwenye jamii basi afanye kupitia maisha yangu.
Yeah.
Kama kitapitia kitu ambacho kitaniumiza mimi lakini kikaokoa watu wengi, basi natamani pia kikatokee, kwa sababu kile kitu ambacho kinanipa furaha mimi pengine kuna mtu mwingine kinampa huzuni.
Mm. Okay. Huzuni, yes.
Ya, na Mungu anafanya hivyo kwa sababu yake.
Okay.
Ya, kwa nyimbo zimekuwa zinawabariki watu wengi.
Miongoni mwa watu ambao wamekuwa karibu yako sana ni Faraja.
Ndio, ndio.
Na unadhani nakutana na hizo comments. Kuna watu wanafikiri nyie sio marafiki, nyie mna mahusiano.
Ya, nyingi sana. Ya, ndio, ndio.
Kwa nini upo karibu sana na Faraja?
Nimepata hiyo comment. Unajua kipindi cha kwanza wakati mimi nimefika Dar es Salaam, moja kati ya watu wa kwanza kuwatafuta kwenye mambo ya TikTok, kwenye influence ya TikTok alikuwa ni Faraja.
Mm. Okay. Mm.
Kipindi hicho alinikutanisha ni brother yangu anaitwa Kibonge wa Yesu.
Okay.
Nikampigia bro, kuna sister nimeona amefanya challenge ya nyimbo zako. Kwa na mimi nilikuwa nimetoa nyimbo zangu, ndio nilikuwa nimetoa Washangaze hicho kipindi.
Mm.
Kwa naomba anisupport. Akanitumia namba afu akamwambia kwa kuna mdogo wangu anaitwa Obby atakutafuta.
Okay.
Kwa nikamtafuta nikamtumia na hiyo clip, akasema ni nyimbo nzuri, unajitahidi, endelea kupambana.
Yeah.
So kesho yake nikakuta amejishoot hiyo clip. Nikamshukuru pale. Kwa nikawa kila nikitaka kutoa nyimbo pia namtafuta kwa sister yangu kuna wimbo fulani ambao nataka niutoe na nini, namtumia kwa anajirecord clip TikTok hivyo.
Lazima mtafute. Mm.
Tulivyokuwa tumetoa wimbo wa Bora Kushukuru pia, nilimuomba kuwa niende nikafanye challenge naye.
Mm.
Ili unajua kwenye mambo ya TikTok pia kunahitajika ya nguvu, watu wanavyozidi kukuona ndo watu wanazidi kukufollow, watu wanazidi kujua unafanya nini.
Nguvu pia. Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikatamani pia niende nikajirecord naye. Kipindi hicho alikuwa hajafungua duka lake nadhani.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda nikajirecord pale, clip zikawa zimependwa sana na watu.
Mm.
Unaona? Tukaishia kurecord huo wimbo. Tulipokuja kutoa wimbo wa Pigana na Mungu pia, kwa sababu ndo mtu ambaye alikuwa karibu, nikamuomba pia kwa bwana, naomba tuje turekod.
Mm.
Na hapo unavyomwambia kwa naomba turekod clip, maana yake na yeye ana conditions zake. Ni lazima ukubaliane naye.
Mm. Uzifuate. Yeah.
Kuna kiasi fulani cha pesa ambacho inatakiwa umlipe ili arekodi hizo clip.
Okay.
Lakini pia kuna my sister mwingine anaitwa Phoebe, Mrs.
Mm.
Energy, watu wengi wanamfahamu kwa hilo jina.
Ah, yeah, I'm fahamu.
Na yeye pia amekuwa very supportive kwangu kwa sababu nimekuwa nikitoa wimbo namtafuta sister yangu, kuna wimbo nimeutoa na nini.
Okay.
Kwa hiyo hapo sasa ndo sikufanikiwa kuwa karibu naye sana.
Karibu naye.
Mungu akawa ameruhusu karibu huu ambao tukaona na Faraja, na ukaribu ulizidi zaidi kwa sababu ya mimi ni balozi wa bro mmoja anashona suit, anaitwa Mr.
Mm.
Pop Suit.
Okay.
Na yeye pia ni balozi wa huyo huyo mtu ambaye anashona suit.
Ah.
Kama ukiangalia juzi kuna picha fulani hivi tumepost, ya tumezipost, ni kwa sababu sisi ni mabalozi wa mtu mmoja ambaye anashona hizo suit, ni designer wa mavazi.
Mmepiga pamoja, yes. Okay, okay.
So hicho ndo kitu pia ambacho kimefanya tuwe karibu zaidi.
Mm.
Alafu sasa kitu kingine ni kuwa yule anatoka mkoa mmoja ambao mimi natoka.
Anatoka Mbeya pia?
Ya, anatoka Mbeya pia.
Ah, okay.
Alafu pia Brother yangu ambaye ni producer pia ni rafiki yake sana. Yaani tumekuwa kama familia sasa, akiwepo brother Kibonge, akiwepo Faraja Cute, akiwepo Mixing Doctor, nikiwepo mimi, familia inakamilika. Kama vile ambavyo wewe umekuja Dar es Salaam hauna ndugu mwingine, lakini kuna wale watu ambao umekutana nao, unajua hawa ndo familia yangu.
Okay. Yeah. Wanakuwa familia.
Kwa hivyo ndivyo ambavyo niko naye.
Yes.
Ninamshukuru sana na Mungu azidi kumbariki. Kama ambavyo amekuwa akinisupport mimi, basi natamani akawasupport watu wengine. Yeah, kwa mimi nimekuwa ukiona tu clip zozote zile ambazo zinaenda za TikTok, zinaweza zisiwe zote kwa sababu zingine nafanya for love, lakini nyimbo tukiwa tunatoa unaandaa kabisa bajeti kwa bwana, bajeti yangu ya kuwapa watu wa TikTok ni bajeti hii hapa. Kwa na yeye ni lazima umweke.
Yeah. Okay.
Ufamilia unauweka pembeni sasa.
Okay.
Unamweka kwenye hiyo bajeti, baadaye atakapoamua kufanya yeye kama familia atafanya yeye, lakini kwenye bajeti ambayo inatoka lazima awepo, kwa sababu amekuwa very supportive hata kipindi ambacho haujamwambia kwa afanye.
Ni yeye sasa. Okay.
Yeah, kwa ninamshukuru sana pia.
So yeah, tunaenda kumaliza mwaka 2024.
Ndio.
Mungu akijalia mwezi wa 12 ndio huo umekaribia. Kuna plani yote ya kuachia kazi mpya kabla ya kumaliza mwaka?
Nina plan ya kuendelea kuachia nyimbo. Yaani mimi hata kesho tu nimetoka kutoa EP na siku tatu nadhani. Na siku tatu ni EP ya nyimbo za Tenzi za Rohoni.
Okay.
Yaani nikasema hebu kwanza nitoe hizi Tenzi za Rohoni, lakini na nyimbo zingine ambazo zipo. Kwa baada ya muda mchache tu nitakuwa naendelea kutoa updates, na nimekuwa nakushukuru sana my brother.
Yeah.
Naonaga comments zako pale, umekuwa ukini encourage sana pia.
Of course, yeah.
Kwa hiyo tuendelee tu kukaa karibu na mitandao ya kijamii ya Obby Alpha pamoja na YouTube channel yangu. Nyimbo nyingi sana zinakuja na Mungu awabariki kwa kuendelea kutusupport. Ninaitwa Obby Alpha na ninawashukuru sana uongozi mzima wa Simulizi na Sauti pia SnS, my brother Frederick Bundala pamoja na my brother Chris, na Mungu awabariki sana.
Yeah. That's right. Okay. Yeah.
Hii ni support kubwa sana kwangu.
Sawa sawa. Yeah, so unawachaje wana SnS hapa leo?
Kama huu ni upepo wa machozi, basi gharika la furaha yako lije, na kama hii ni mvua ya huzuni, basi wewe uwe mwamvuli wangu, na kama hii ndo maana ya ukame, haya machungu najua mwenyewe, nisaidie mwanao nipone, msaada wangu ni wewe pekee, bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo, na siwezi pigana nawe, nanyosha mikono juu, basi pigana na Mungu. Na Mungu awabariki sana.
Yeah, that's right. Anaitwa Obby Alpha. Endelea kumsupport kwa kutazama kazi zake na kusikiliza pia muziki wake. Kama unakubariki basi ndo jambo ambalo nafikiri yeye anatamani kuliona. Lengo lake kubwa ndo hilo, au sio? Mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much for watching. See you guys next time.